Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutufanyia katika maisha yetu. Ni kuzidi kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, ni kuzidi kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo, natumaini mmeshiriki katika misa takatifu kwenye parokia zenu. Mmesikia mahubiri, mmepokea Ekaristi. Tuendelee kushika imani, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee na kusali na kuweka imani yetu tu kwake Mwenyezi Mungu. Wanawahimiza kwamba Jumapili ni kufika kanisani na kusali. It's a day of obligation. Hii maneno ya kukaa tu nyumbani kwamba umechoka, oh, siku ya leo ndio nafua nguo, oh, ndio naenda kutembelea mjomba, shangazi. Hapana. Hata ukitaka kuwatembelea, pitia misa kwanza. Shiriki kwenye misa takatifu. Angalau kuwa na muda na Mwenyezi Mungu. Kuwa na muda na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa na muda na Mwenyezi Mungu. Kuwa na muda na Mwenyezi Mungu. Hizi siku zingine zote umekuwa busy kazini, wapi, shambani, wengine kusafiri, kuzunguka, kwenda wapi, lakini siku ya leo Jumapili, angalau shiriki katika misa takatifu. Kajiunge na wenzako katika kumtukuza Mungu. Kajiunge na wenzako katika kumtukuza nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo katika kumtukuza Mungu. Usikae kando na wenzako wanapomtukuza Mungu, na wewe uko sijui nyumbani, uko barabarani, ndio unasafiri, ndio bado uko na hangover ya mapombe kwa kichwa. Haikai vizuri. Haikai vizuri. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka Maria Mtakatifu Paulo kwa Waefeso, sura ni ya 6 mstari wa 10, tasoma hadi 20. Hatimaye nawatakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Kwa sababu hiyo, vaeni silaha za Mungu ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui. Na mkishapigana mpaka mwisho, mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari. Ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu. Uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mikononi mwenu, iwawezeshe kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma, na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Niombeeni nami pia ili niongeapo Mungu anijalie cha kusema, niweze kuwajulisha watu fumbo la Injili kwa uthabiti. Mimi ni balozi kwa ajili ya Injili hiyo, ingawa sasa niko kifungoni. Ombeni basi ili niweze kuwa hodari katika kuitangaza kama inipasavyo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mada yetu ya Jumapili ya leo ni vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema tuvae silaha kwa sababu Ibilisi yuko na mbinu mbaya za kutuangamiza. Na mnajua kazi ya Ibilisi ni kudanganya, kuiba na kuua. Kudanganya, kuiba na kuua. Kwa hivyo Ibilisi yuko na mbinu chafu juu ya maisha yetu. Huyu Ibilisi anazunguka zunguka. Huyu Ibilisi anatafuta watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu kama mimi na wewe. Unapompenda Mwenyezi Mungu, unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, ndio wewe Ibilisi anataka akuangushe ili usiendeleze kazi ya Mungu. Lakini ndio maana Mungu anasema kavae silaha ambazo Mungu anatupa, kwa sababu huko nje sio kurahisi, ni kubaya. Tuvae silaha. Tuvae silaha. Mungu anaposema vaa silaha na wewe unaacha silaha nyumbani, jua umeisha. Ama unapuuzilia mbali silaha, wewe umeisha. Shetani atakumaliza. Ibilisi atakumaliza. Mimi na wewe, sisi wote lazima tuvae silaha anazotupa nani? Mungu, kwa sababu huko nje ni kupigana, ni vita. Huwezi enda kwenye vita bila silaha. Hauwezi kwenda kwenye vita bila silaha.
Hauwezi kwenda kwenye vita bila nini? Silaha. Tumsifu Yesu Kristo. Na vita vyetu sio kwa kupigana na panga na kisu na chuma na mawe sijui na kijiko. Hapana, vita vyetu ni vya kiroho. Tunapambana na principalities, tunapambana na falme za giza, tunapambana na watu ambao wameamua kupiga magoti kwa ibilisi. Napambana na watu ambao ama nguvu ambazo zinampinga Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sio rahisi, sio rahisi. Ndio maana inafaa uwe na silaha, umevaa silaha. Kama umevaa silaha, inamaanisha kwamba ukivaa nguo inakuwa part and parcel of your body. Sasa inapomaanisha unaposema Mungu anaposema tuvae silaha, ina kwamba tutembee na silaha kila wakati, kwa sababu kila wakati ni vita. Mungu ametuambia tayari, Ibilisi ako na mbinu mbaya za kutuangamiza. Kila wakati shetani anabadilisha mbinu zake, anafanya hivi, kesho anabadilisha, anatumia mbinu zingine. Sasa kama hauko smart, nitawaeleza mbinu tofauti ambazo shetani anaweza kuwa anatumia katika maisha yetu. Kama hauko smart, kama hujavaa silaha zake Mwenyezi Mungu, ndio uweze kumtambua huyu shetani, ndio uweze kumtambua huyu ni ibilisi, utajipata unapigana vitu ambazo hatujui zinatoka wapi, utamalizia wapi, mwanzo wake ni wapi, sijui itaendaje. Tumsifu Yesu Kristo. Wiki hii Jumatatu nimekuwa na huduma mtoto, niliombea mtoto ambaye alikuwa na shida fulani, mzazi wake ndiye alimleta. Wakati wa maombi ikagunduliwa kwamba mzazi ndio ako na shida. Kwa sababu gani? Ni laana ya ukoo ambayo inasababisha huyo mtoto awe na ile shida ambayo walinielezea. Sasa nifanye namna gani? Lazima nianze na huyu mzazi kupambana na kukata na kuondoa laana ya ukoo ambayo inaendelea kuharibu watoto hapa mbele. So wakati mwingine unaweza kuwa unalaumu watoto wako, kumbe shida ni wewe. Ibilisi ametumia mbinu fulani kwamba anahangaisha watoto, unaweka concentration yako kwa watoto badala ya wewe. Kumbe shida ni wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe shida ni wewe mwenyewe. Kumbe shida ni wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Shida ni wewe mwenyewe. Hasa unaona shetani anatumia mbinu tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni ushauri mkubwa ambaye Mungu ametupa siku ya leo, Jumapili ya leo, kwamba tuvae silaha anazotupa Mungu. Na pia tukumbuke kwamba mtu ako na roho na mwili, na roho, the spiritual part, ina control the physical part. The spiritual body ina control the physical body. Kwa hivyo unapoona Kwa hivyo unapokaa chini na kufanya maamuzi fulani, ni the spirit inafanya kazi. Alafu itaambia mwili, nimeamua kwenda mjini town, nimeamua kwenda kutembelea mtu fulani. Kwa hivyo miguu itaanza kutembea, lakini aliyefanya maamuzi wa kwanza ni mwili wa kiroho. Kwa hivyo maisha ya kiroho ama mwili wako wa kiroho lazima uwe sawa, ili usije ukafanya maamuzi ambayo haiko vizuri. Ili usije ukafanya maamuzi ambayo haiko vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa maisha yako ya kiroho ni jambo la umuhimu sana. Ni jambo la muhimu sana kuhusu maisha yako ya kawaida. Kwa sababu kama hauko vizuri kiroho, mambo mengi yatakupita. Kama hauko vizuri kiroho, mashambulizi yatakuwa mengi. Kama hauko vizuri kiroho, shetani atatengeneza makao kwako. Shetani atatengeneza makao kwako. Shetani atatengeneza makao kwako. Shetani atatengeneza makao kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe hatuna budi kuvaa silaha anazotupa nani? Mwenyezi Mungu, kwa sababu Ibilisi mbinu zake ni nyingi na ameamua kutuangamiza, ameamua kutuhangaisha, ameamua kwamba anataka tukose nini? Amani. Anaamua tukose nini? Anataka tukose nini? Amani. Sasa lazima tupambane na tupambane na yeye sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tupambane na yeye. Mbinu zake ni nyingi na ni tofauti tofauti, sio mbinu moja useme ni hii tu, hapana. Ni mbinu tofauti tofauti. Anatumia mbinu tofauti tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa lazima tuweke bidii.
Lazima mimi na wewe tufanye nini? Tuweke bidii ya kuishi maisha ya kiroho ili tuweze na huyu Ibilisi. Ndio maana neno la Mungu limesema, hatimaye na watakeni mwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Tuungane na Bwana, tuungane na Mwenyezi Mungu na tuungane na msaada wake mkuu, kwamba tuungane na msaada wa nguvu yake kuu, kwa sababu bila hii nguvu yake Mwenyezi Mungu hatutaweza. Bila nguvu yake Mwenyezi Mungu mimi na wewe hatutaweza chochote. Maana shetani nature yake ni ukora, nature yake ni uharibifu, nature yake ni kupinga Mwenyezi Mungu, nature yake ni kufanya watoto wake Mwenyezi Mungu wateseke. Ni kufanya mimi na wewe tuteseke, tuumie, tusumbukane katika maisha. Huyo ni Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo ni nani? Ni Ibilisi. Kwa hivyo tunahitaji kuungana na Bwana na pia kuungana na msaada wa nguvu yake, kwa sababu kwa nguvu yake Mwenyezi Mungu tutashinda Ibilisi na hata mbinu zake hazitakuwa kitu kwetu. Hata mbinu zake hazitakuwa kitu kwetu. Mbinu za Ibilisi hazitakuwa chochote kwetu, kwa sababu tutakuwa tumeungana na Mungu na nguvu zake, na tunaungana na yeye ambaye ni mshindi. Mungu hashindwi, wala nguvu zake sio za kushindwa. Kwa hivyo Mungu anaposema tuungane na yeye, tuungane na nguvu zake, anatuambia kwamba tuungane na washindi. Tuungane na washindi, tukapigane vita ambavyo tunajua tunaenda kushinda, na sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu anaenda kutuwezesha kushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu anataka tushinde, tuwe washindi. Ndio maana anasema siri iko wapi? Siri iko kwenye kuvaa silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Usiwe na silaha na uweke chini, vaa, iwe part and parcel of your life. Ukivaa shati unatembea, huwezi sema nimevaa shati na umeiacha nyumbani. Nimevaa gauni na nimeiacha nyumbani. Ukivaa shati, ukivaa blouse, ukivaa skirt, inamaanisha niko nayo kwa mwili wangu. Sasa Mungu anaposema vaeni silaha anazo hapa, anasema tembea na hiyo silaha, kwa sababu wakati wowote Ibilisi atatoa mbinu fulani ya kutaka kukuangusha wewe, ya kutaka kuharibia maisha wewe, na usipochunga maisha itaharibika na stori zako zitaishia hapo.
Na stori zako zitaishia hapo. Vaeni silaha anazowapeni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuvae silaha. Ni silaha gani Mungu anazotupa? Nitataja baadhi ya silaha ambazo nitakana uzifanye part and parcel of your life, ndio upambane maisha ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. The word of God, neno lake Mwenyezi Mungu. Je, unatenga muda kusoma na kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu? Tenga muda usome neno lake Mwenyezi Mungu. Neno lake Mwenyezi Mungu ni silaha, ni upanga ukatao kuwili. Ni Mungu mwenyewe anazungumza na wewe. Angalia, kuna vitabu vingi watu wameandika, hata vimetoka kwa fashion, lakini Biblia bado iko tu, ni ile ile ile. Tenga neno lake, tenga muda na wa kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, la kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Kama mtu, kama familia, kwa jumuiya, usiogope neno lake Mwenyezi Mungu. Napata hata wakati mwingine kwenye jumuiya tukisema, ambia watu tukatafakari neno la Mungu limekufundisha nini, watu mwingine wanasema tu kama vile huyu amesema. Hapana, on the word of God. On the word of God. Ndio hiyo word of God iweze kukusaidia, ndio hiyo word of God iweze kukujenga, ndio hiyo word of God iweze kufungulia njia, ndio utumie, kwa sababu neno la Mungu litafungua akili, litakupa matumaini, litakupa hata mbinu za kupambana na ibilisi, litamdisclose shetani uweze kumjua anakuja amevaa nguo gani. Ujue itakuwa vibaya sana unapigana na kitu au mtu ambaye humjui. Neno la Mungu ulishike. Kwa hivyo tafuta Biblia yako iko wapi, na usisome tu oh, ndio umemorize verses oh, fulani. Ishi hilo neno. Unapoishi hilo neno lake Mwenyezi Mungu, shetani anakuogopa. Unapoishi hilo neno lake Mwenyezi Mungu, ibilisi anakuogopa. Unapoishi hilo neno lake Mwenyezi Mungu, unapata maarifa ya kutambua mbinu ambazo shetani anataka kutumia kukuangamiza wewe. Pili, sacraments, sakramenti za kanisa. Acha kukaa tu hujabatizwa, bado shetani amekushikilia. Unajua ubatizo inakufanya unakuwa mtoto wa Mungu, unakuwa son and daughter of God. Na maanisha kama hujabatizwa wewe ni wa nani? Umempea shetani nguvu, umpea ibilisi nguvu, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Batizwa. Kuna watu unashangaa, mtu ni mkubwa, hata ako karibu kuretire kazi na hajabatizwa. Kubatizwa tu peke yake, hajabatizwa. Wengine hawajabatizwa wakakimbia mpaka kwa serikali wakapata marriage certificate, kwa sababu hautoulizwa kama umebatizwa, watakupea tu. Hapana, sacramental life.
Maisha ya sakramenti, ubatizwe, upokee Ekaristi ni silaha. Ekaristi ikiwa ni mwili na damu takatifu Yesu Kristo. Uende kitubio, dhambi ziondolewe. Ukiwa na wagonjwa wapake mafuta. Yaani sakramenti za kanisa zote. Maisha ya nini? Ya sakramenti. Kuna watu hampokei Ekaristi, sijui shida yenu nini? Hamtaki kufunga ndoa, wengine hata hawana kizuizi chochote, hawana. Mzee yuko, mama yuko, unauliza mbona hamfungi ndoa? Father, hata sisi hatujui shida yenu nini? Fungeni ndoa mwanze kupokea Ekaristi. Fungeni ndoa mwanze kupokea nini? Ekaristi. Fungeni ndoa mwanze kupokea Ekaristi. Acha kuweka vizuizi ambavyo vitafanya shetani apate nguvu juu yako, kwa sababu unapopokea Ekaristi shetani asonge karibu na mtu kama wewe. Kuomba na Christian community, kuomba na wenzako. Kuna watu wengine hawakuji misa, hawaendi church mahali popote, wanasema tu mimi naombeanga kwa nyumba. Wewe ni mchawi nini? Sala za pamoja zinajenga watu. Ndio maana ombeni pamoja kama familia, mwende muombe kwa jumuiya, uende kwenye kituo ama outstation ama parish, usali pamoja na wenzako. Acha kukaa tu nyumbani ati mimi naombeanga kwa nyumba, sio lazima nifike kwa church, Mungu anasikia sala zangu. Hapana, kuna ile grace, ile neema tunapata tunaposali pamoja in a Christian community, as a Christian community pamoja. Kama sio hivyo, tungekuwa tunatembea kwa kila mtu, kwa nyumba ya kila mtu tukimsomea misa hapo. Kuna umuhimu wa kusali pamoja. Even the disciples walikuwa wanakutana, wanasali pamoja, wanamega mkate pamoja. Kwa hivyo kusali pamoja kama jamii, kama Christian community, kama parokia ni kitu kizuri. Sasa usikae tu nyumbani useme mi naombea tu nyumbani, Mungu anasikia maombi ya kila mtu. Hapana, tuache kudanganyana hapa. Kwa hivyo nyinyi wale ambao mnapenda tu kukaa nyumbani, ati mnaombea nyumbani, kuna neema fulani mnakosa. Tunaposhikana pamoja mikono, tukisali, tukimtukuza Mwenyezi Mungu, basi mambo inaenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ni silaha, sifa, praise and worship. Mnakumbuka kwa Biblia Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 20, story ya Yehoshafati. Ukiendelea huko mbele unaona jinsi Yehoshafati aliweza kushinda maadui wake. Mbinu gani alitumia? Ya praise and worship. Je, watu wengine tunapokuwa kwenye misa, tunapokuwa kwenye ibada, tunapokuwa kwenye huduma, tukisema tupige makofi, tumshangilie Mungu, wanafikiria kana kwamba ni mchezo. Sifa, shetani anaogopa sifa kwa sababu sifa zinafanya Mungu anashuka. Shetani anaogopa sifa. Sifa zinafanya Mungu anafanya nini? Anashuka kwa sababu ni zake, na ndiyo yeye anatakana apigane vita. Kwa hivyo tunapokuwa kwenye misa, tunapokuwa kwenye ibada, wakisema tuimbe, tuimbe, tupige makofi, tupige makofi, tushangilie Mungu. Ni hivyo. Acha kujifanya tu hivi so official, so sijui nini, unafikiria wewe ni nini? Acha kutusumbua hapa.
Tumshangilie Mungu, ndiyo. Tumchezee Mungu, ndiyo. Sifa, tuimbe sifa, praise and worship. Sifa. Ndio maana hata mimi nikiwa kwenye huduma Healing Ministry naomba napenda sana wana praise and worship waimbe na waimbe kabisa, kwa sababu najua Mungu mwenyewe atashuka na mwenyewe atashughulikia watu. Mungu mwenyewe atashuka na mwenyewe atafanya nini? Atashughulikia watu. So sifa. Sifa ni kitu cha muhimu sana, ni silaha kubwa. Tuvae silaha ya sifa. Watakatifu. Kanisa iko na watakatifu wengi, watakatifu wa majina zetu, watakatifu wa parokia zetu, watakatifu wako. Watumie. Mtakatifu fulani ni mwombezi wa kitu fulani, mtakatifu fulani anasaidiana kwa kitu fulani. Novena ya watakatifu, sali, waitishe, wako watakusaidia. Wamepitia haya maisha ambayo tunapitia saa hizi. Unajua sio rahisi kuishi maisha matakatifu kati ya watu ambao wanaishi mambo watu ulimwengu ambao unatukuza mambo ya kiulimwengu. Wanajua, si tuwatumie watakatifu. Ni silaha. Hata kama nimetaja sakramenti za kanisa, narudia, sakramenti ya kitubio ni silaha kubwa sana ya kumaliza ibilisi. Sakramenti ya kitubio, tuwe na tabia ya kuenda kwenye kitubio mara kwa mara. Tunakuwa tushamuvunja nani? Shetani. Hana cha kusimama nacho mbele zake Mwenyezi Mungu kutu accuse, kutushtaki. Kwa sababu gani? Imeishia kwenye sakramenti ya nini? Ya kitubio. Imeishia kwenye sakramenti ya nini? Ya kitubio. Imeishia kwenye sakramenti ya kitubio. So tupende sakramenti ya kitubio, itatusaidia kupambana na ibilisi. Ni silaha tuvae. Sadaka. Mtu unapeleka sadaka kwenye altari ambayo unaiamini. Na kupitia kwa sadaka unaunganika na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine hawataki kutoa sadaka kanisani, kwenye huduma, hata tunapofanya hivi huduma ya online hawataki. Na sasa na ibilisi au na shetani au mtu ambaye anataka kuangamiza maisha yako ataendelea kutoa sadaka juu na jina lako kwa altari mbaya. Sasa wewe kwa sababu hautoi chochote, hauna cha kucancel, cha kutumia kucancel hiyo sadaka ambayo mtu mwingine ametoa kwenye altari mbaya ili aweze kuharibu maisha yako. You have nothing. Hauna chochote. Sio tuuna. Watu wengine wanafikiria okay, tukitoa tutajirisha fadha nini na nini. Hapana, ni ulinzi wako. Sadaka ni ulinzi wako. Na kuna watu wanatoa sadaka kubwa hata kuliko hizo vitu zenye wewe unaongea, lakini hawajaiongea, wananyamaza hivyo kwa sababu wanajua wanapotoa kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, mambo makubwa ya Mungu inaenda kutendeka katika maisha yao.
Mambo makubwa ya Mungu yataenda kutendeka katika maisha yao. Sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ni silaha. Misa ni sala kuu kabisa, ni sala kubwa. Hakuna sala lingine kubwa kuliko misa. Kuna neno la Mungu hapo, kuna kuumega mkate. Kristo mwenyewe anashuka pale. Tuwe watu wa kushiriki katika misa takatifu. Tunaposhiriki katika misa takatifu, tunaposhiriki katika misa takatifu, kupitia kwa misa takatifu, Mungu mwenyewe anatupa nguvu. Imani, kuwa na imani kwake Mwenyezi Mungu. Acha kudoubt Mwenyezi Mungu. Acha kudoubt Mwenyezi Mungu. Kuwa na imani kwa Mungu. Unapomtumainia Mungu ni kwamba umesarenda maisha yako, umesarenda vita vyote ambavyo utakutana navyo katika mikono za Mungu, na Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha, atakutetea. Mungu hatakuacha, atakutetea. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Najua hata changamoto ambayo iko mbele yangu, Mungu mwenyewe anaenda kunitetea na inaenda kuisha. Hii changamoto ambayo iko mbele yako, Mungu mwenyewe anaenda kutetea, na hiyo changamoto itafanya nini? Itaisha. Itaisha. Imani kwake Mwenyezi Mungu. Pia kutupilia mbali chochote ambacho sio chake Mwenyezi Mungu. Ulienda kwa mganga akakupea madawa, akakupea sijui nini, sijui uweka wapi, ukachukua ukaziweka, mfupa sijui ya nini, meno sijui ya inzi, makucha ya inzi, vitu tofauti umeweka. Tupa hizo vitu ama tuletee kwenye parokia, tutazitupa, kwa sababu huwezi kuwa unapigana na mwovu shetani na uko na vitu zake. Vitu zake zinampa uhalali juu yako. Vitu zake zinampa uhalali juu yako. Sasa vitu zote zenye ulipewa kwa waganga na wachawi, tupa, choma. Kama umeshindwa kutupa na kuchoma, tuelezee tukusaidie. Holiness, maisha matakatifu. Hatutaki utakatifu wa mdomo. Oh, tumsifu Yesu Kristo. Oh, mimi nimeokoka, niliokoka sijui siku hizi sikunywi pombe. Kwenda huko. Tunataka utakatifu wa kunyenyekea kwamba ninatambua mimi ni mwenye dhambi na namtegemea Mungu na Mungu ndiye ananitoa kwenye hizi dhambi.
And I am a weak person, na depend kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Huu ndio utakatifu, na bado niko kwenye safari. Huu ndio utakatifu. Utakatifu uko kwenye mdomo, maneno ya kuongea. Utakatifu ukuonyesha kwamba ninahitaji wenzangu katika maisha. Utakatifu kuonyesha kwamba ninaweza nikaomba msamaha. Unaomba msamaha, nimekosa, nisamehe. Huo ni utakatifu. Utakatifu unarekebisha, unakubali. Huo ni utakatifu. Utakatifu haulipizi kisasi. Kwa hivyo uishi maisha matakatifu. Holiness. Silaha ambayo nitakalo pia ni sala. Uwe mtu wa nini? Wa sala. Omba kila wakati. Omba kila wakati. Omba kila wakati. Uwe mtu wa sala, wa kusali kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa mtu ambaye ni muwazi. Ukikutana na mapadri unawaelezea unapitia changamoto gani, sio tu kunyamaza. Oh, kunyamaza, kunyamaza, kunyamaza. Hapana, tuambie napitia changamoto fulani. Mapadri waweze kufanya nini? Kukusaidia, kukuombea, kukushauri. Hasa unapata watu wanaumia, unapata mtu anaumia, hawezi ongea, hawezi sema chochote. Hata father akimuuliza unaendeleaje? Father, tuko vizuri, hatuna maneno, tukutane kesho kwa misa. Na anaenda nyumbani na huku anafanya nini? Anateseka. Tumsifu Yesu Kristo. Hizi ni baadhi ya mbinu, hizi ni baadhi ya silaha ambazo inavaa uvae katika utembee nazo kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Bila kusahau sacramentals, msalaba. Kwa wale ambao wamekombolewa, msalaba ni Mungu wetu, ni wokovu wetu. Na kwa wapumbavu, msalaba ni upuuzi. Kuwa na msalaba, wacha kufuata ujinga wa watu, oh sijui nini, oh msalaba, oh pepo, oh nini, oh nini. Achana hiyo, kuwa na msalaba. Kuwa na maji ya baraka kwa nyumba, mahali unaishi, maji ya baraka. Na maji, nikisema maji ya baraka, mnisikilize vizuri sana. Maji ya baraka ni maji ambayo yameombewa na kubarikiwa na watu wafuatao. Baba Mtakatifu, na wakati huu anaitwa Leo wa 14, makardinali wa Katoliki, maaskofu wa Katoliki, mapadri wa Katoliki, shemasi Mkatoliki, watakubarikia maji. Kwa vile huwezi pata Baba Mtakatifu, hata huwezi fikia kardinali ama askofu wakati mwingine, kutana na padri ama shemasi, atakubarikia nini? Maji. Kama uko na maji na mtu alikuambia ni maji ya baraka na haijabarikiwa na watu nimetaja hapa, mwaga, tupa hizo vitu nje. Hiyo sio maji ya nini? Ya baraka.
Rosari yako au Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria alishashinda Ibilisi kwenye Ufunuo 12, alishashinda Ibilisi. Ufunuo 21 kule alishashinda, ni mshindi. Sasa kimbilia maombezi ya Mama Bikira Maria. Mtu asikudanganye, oh, Mama Bikira Maria sijui nini. Achane na yeye, akae na ujinga wake, sisi tusonga mbele. Mwambie aende auwe mama yake, tuone kama atamfanya kitu kibaya mama yake. Huwezi. Kimbilia maombezi ya Mama Bikira Maria. Kimbilia maombezi ya Mama Bikira Maria na Mikaeli mkuu, malaika Mikaeli mkuu akupiganie katika vita. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuwa na maji ya baraka, kuwa na msalaba, kuwa na picha ya Mama Bikira Maria, kuwa na rosari kwa nyumba, Biblia watakatifu watakusaidia katika vita ambavyo utakuwa unapitia. Watakusaidia katika vita ambavyo utakuwa unafanya nini? Unapitia. Vaa rosari yako, vaa msalaba wako, mtu asikutishie maisha. Yeye kama inamsumbua, shetani anaogopa msalaba sana. Sasa ukiona hata mtu anaogopa msalaba na hatujaiona shetani akitembea na miguu, anatembelea ndani ya watu, jua tu yeye ni shetani au ni agent wa shetani. Ndio maana msalaba unafanya nini? Unamsumbua. Msalaba ulishapata value kwa sababu ya yule ambaye alitundikwa pale msalabani, ambaye ni nani? Ni Kristo. Huwezi ona kwa msalaba tumefunga kondoo hapo, mbuzi, ama tumefunga punda hapo. Hapana, ni Kristo. Kama wangefunga hapo, wangesulubisha punda hapo, msalaba haungekuwa na value, lakini kwa sababu ya Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani, msalaba uko na value. Amen. Shetani, Ibilisi anatumia mbinu gani? Wamesema mbinu mbaya za Ibilisi. Mbinu zake tayari ni mbaya. Shetani ni mkora. Atatumia aina yote ya ukora kukuhangaisha wewe. Shetani ni mkora. Atatumia ukora kukuhangaisha wewe. Na mbinu zake ni mbaya. Atatumia hata mume wako, anakukosesha amani usiende kanisani, au mke wako. Anatumia hata watoto wako. Mbinu zake, usifikirie ako mbali. Atatumia jirani yako, atatumia warafiki zako wa karibu, atatumia vitu ambazo utajua. Anakuwekea tu hasira, unakuwa tu mama ukasirika au baba ukasirika, kijana ukasirika kila wakati. Kila wakati ni makasiriko. Kila wakati nini? Ni makasiriko. Atatumia hata situation yako, tuseme hauna chakula kwa nyumba, na atakuonyesha mtu na kuna chakula hapa, lakini anataka kuingiza kwa vitu vibaya, ama mfanye naye kitu kibaya ndiye akusaidie, na utakubali. Ibilisi anakuja amevaa sura mzuri, unafikiria huyu mtu au hii kitu ni kizuri, kumbe wanaenda kufanya nini? Kukumaliza wewe. Kumbe wanaenda kukumaliza wewe.
Atakurushia magonjwa yasiyotibika, yasiyopona ama yasiyojulikana. Ako na mbinu mbaya mbaya. Atakushawishi ulete vitu nyumbani, ati za kuleta mali au sijui za kupeana ulinzi kwa familia yako, na ukishamuingiza kumutoa ndio tupate tuombe, tufanye nini, tutoe sadaka ya misa, itakuwa shida, utakuwa umeteseka tayari. Utakuwa umeteseka tayari. Ibilisi ako na ulimi mtamu, lakini atakuangamiza. Ibilisi yuko na ulimi mtamu, lakini atafanya nini? Atakuangamiza, atakumaliza. Maneno anayoongea sio yale ambayo anafanya nini, anaenda kutenda, atakumaliza. Kwa hivyo tukae macho. Sitaki useme hukujua. Atatumia hata emotion zako, hasira yako, atatumia hata furaha yako. Unakuwa na furaha nyingi mpaka unajiingiza kwenye dhambi. Unakuwa na furaha nyingi mpaka unajiingiza kwenye dhambi. Mpaka unajiingiza kwenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka unajiingiza kwenye dhambi. Atakufanya tuchukie watu ambao ilifaa wakusaidia wakutoe kwa mambo mabaya. Hujaisikia mtu akisema sitaki hiyo jumuiya, hati hiyo misa sitaki, sitaki. Ibilisi anajua hiyo misa itakuponya, hiyo jumuiya itakusaidia ushike njia za Mungu. Sasa anakusukumia kiroho, unaacha jumuiya, unaacha misa, unaenda kwa vitu zingine hata hazieleweki, hazina miguu, hazina mikono, unakaa huko tu mbaya mbaya. Ibilisi. Ibilisi. Ako na jeshi lake ovu la kutenda tu maovu. Kwa hiyo vaa silaha, vaa silaha ambazo Mungu ametupa. Ni vitu zote Mungu ametupa kanisani. Mungu ametupa mapadri, askofu, Baba Mtakatifu yuko. Ongee na watu, makardinali, tuongee na watu, watatusaidia. Kuna adoration chapel ziko, wameweka Yesu wa Ekaristi, nenda ukamwabudu. Nenda ukamwabudu. Wameweka Yesu wa nini? Wa Ekaristi, nenda ukamwabudu.
Tukamwabudu Yesu wa Ekaristi. Kwa hivyo nitakana tujiami. Mungu ashatuambia ni kubaya. Sasa Mungu ametuambia ni kubaya na wewe hutaki kusali. Misa ukuji, kusali rosari usali. Sakramenti za kanisa upokei. Sakramenti za kanisa ufanye nini? Haupokei. Hauna silaha yoyote. Sasa utatumia nini kujikinga na utalaumu nani? Huna mtu wa kulaumu kwa sababu Mungu ametuambia tuvae silaha. Ni kubaya na wewe hutaki kuvaa. Na amesema basi kaeni tayari, mimi na wewe tuwe tayari. Hatujui ni wakati gani huyu ibilisi anashambulia. Kumbuka yuko na hasira na sisi na nia yake sio mzuri. Kaa tayari. Acha kupoteza muda wako na maisha machafu. Samehe watu. Kuwa na roho mzuri. Kaa tayari. Kuwa mtu wa ukweli, ukweli na uwe kama ukanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Tufanye haya yote, utaona jinsi Mungu atakavyotupigania. Watu wa imani. Imani, nimewambia imani ya ukweli, sio tu za mdomo mdomo, hapana. Watu ambao wameshika imani ya ukweli, watu ambao wanaishi na kujua kwamba sisi ni wasafiri hapa ulimwenguni, kuna mahali tunafanya nini, tunaenda. Kwa hivyo kila mmoja wetu unajijua, jitathmini. Je, wewe uko na silaha ama unaishi tu hivi tu bila silaha yote katika mikono mwako na unasema uko kwenye vita? Utaweza? Uko na silaha, utaweza? Lazima silaha iwe katika mikono yako. Kwa hivyo Jumapili ya leo tunaomba Mungu atusaidie mimi na wewe tuweze kuwa na silaha katika mikono yetu, tuvae silaha kwa sababu ni vita tunapambana navyo, sio kitu rahisi. Tumpe Roho Mtakatifu nafasi, the Holy Spirit. Tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Unapompa Roho Mtakatifu nafasi, atafanya kila jambo. Unapompa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako, mwenyewe atakutetea na kukulinda. Kaa hivyo karibu na Mwenyezi Mungu. Angalia kampani yako, watu wakina nani unatembea nao. Utembee na watu ambao wata attract blessings. Acha kutembea na watu ambao wana attract curses.
Watu ambao hawatakusaidia katika ibada, katika kusali, katika kurudi kwake Mwenyezi Mungu. Kuna watu kama hao, achana nao. Songa mbele na maisha. Tuombe Mungu atusaidie. Jumapili ya leo tufanye maamuzi mazuri, na kweli sote tuvae silaha ambazo ametupa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupinga mbinu mbaya za Ibilisi. Tukimpinga Ibilisi tutaishi vizuri. Tusipompinga ataendelea kutunyanyasa, ataendelea kutusumbua, ataendelea kutuhangaisha na atahakikisha kwamba ametuangamiza. Lakini sisi sio watu wa kuangamizwa. Mungu yuko, atatutetea na atatupigania katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa neno lako ambalo umezungumza na kila mmoja wetu. Nakushukuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tutumie Roho wako Mtakatifu ambaye atatuwezesha kukaa imara na kuwa tayari kwenye vita, tayari kwenye kupambana. Maana Ibilisi yupo na mbinu zake kuja kutuhangaisha katika maisha. Lakini unapotujaza nguvu zako za Roho Mtakatifu, tunakaa vizuri. Mungu, naomba tukavae silaha za imani, silaha ambazo umetupa, maisha matakatifu, maisha ya kumtumainia na kumtegemea Mungu, silaha za imani, ili tuweze kupambana na mwovu shetani, tuweze kupambana na Ibilisi. Mungu, tujaze nguvu za sala, tujaze nguvu za maombi, nguvu za kupenda sakramenti za kanisa, kupenda Ekaristi, kitubio na sakramenti zingine zote za kanisa. Tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, tupe maarifa, hekima itokayo juu, busara ya kuweza kutusaidia kutambua mbinu ambayo shetani, ambayo Ibilisi anataka kutumia katika maisha yetu ili kututesa, ili kutuhangaisha. Tuweze kutambua hizo mbinu na tuweze kujiepusha ama kujua jinsi ya kupambana nazo. Tunaomba maarifa, tunaomba hekima. Na kule ambako hatukutambua mbinu zake Ibilisi, tukajipata tumemess up na maisha yetu, tukajipata tumejiingiza kwa vitu ambavyo sio mzuri. Naomba toba na msamaha. Tuondolee na tuondolee kabisa katika maisha yetu. Damu ya Yesu iendelee kunena mema. Damu ya Yesu iendelee kutufungulia njia. Damu ya Yesu iendelee kutufungulia njia. Ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uzidi kuonekana. Mungu utende na utende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Tutetee na utupiganie. Tujalie ushindi. Mungu, tujalie ushindi na utujalie ushindi mkubwa kabisa. Tuweze kushinda na tushinde kwa kiwango kikubwa sana. Damu yako takatifu iendelee kufanya kazi. Mungu, pia kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Watoto wako wako na changamoto nyingi, wako na shida mingi, wanapitia mambo mengi, wapee utulivu katika maisha yao. Wagonjwa wapone, wale ambao walikuwa wamepigwa na mwovu shetani, God deliver them. Waondoe katika hizo misingi za kishetani. Wale ambao kuwa wanatambua mbinu ambayo shetani anatumia kuwanyanyasa, Mungu kawafumbue macho waweze kutambua. Maana kuna vitu vinafanyika, watu wanafikiria ni za kawaida, kumbe ni mbinu za shetani ambazo anatumia kunyanyasa watu wako. Tutetee na ututetee kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, endelea kutenda. Pea watoto wako kazi, wapee ajira, Wape maisha mazuri, maisha matakatifu. Wape neema za kusonga karibu na wewe kila wakati, ili wawezidi kukutumikia wewe kila wakati bila kuchoka na bila kurudi nyuma. Natangaza surprise miracles juu ya maisha yenu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga na watakieni Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.